Thank you for being the backbone of our family, for your unaware for,
Eh, buda.
Buda umesema hukusoma. Ha?
Utachinja tu
Sema hukusoma. Ama ngoso ilikuwa optional.
kidogo tena.
Sema ulichagua.
We need to tunafaa tulocate huyo mwalimu wa English yake.
Sema,
Tulitoka hivyo Mboka, sasa tumeteremka hapo chini kwa exit. Sasa tuko buda, unaenda sasa kufanya nini mtaani? Unaona? Sasa tunaulizana.
Nasema fomu ikatokea.
Ikatokea, unajua huwezi lenga bro.
Eh.
Ilikuwa surprise birthday ya best yetu.
Mm.
Unajua best yako tena kuna si ndio?
Na ni form step.
Hata kama umevaa aje bro.
Ilikuwa form step.
Ba
Una donjo tu hivyo.
na unajua sasa ni ndugu huyo hutaki kumwangusha.
Lakini
Sasa una imagine akuwa amekuchapia wiki nzima. Kumbe buda si utatokea nini utatokea.
Alafu kwanza kama ni form ya forms ametoa. Unajua naye forms naye tena kumobilize pale nini?
Unataka kushainithia.
Mapombe
Nasema wanajua kuitana.
mapombe hawajui kudisappoint.
Ha?
Unajua
Ati my friends kuja na best. They got many.
bado ile wallahi.
Alafu sasa hii headache kwani kulikuwaje?
Sasa tulipiga tu shughuli though, as unajua tuko tuli make friends nini nini, ilikuwa bie sana.
Yeah, bash by the way iliweza.
Ile donjo.
But
Watu walienjoy actually.
ulikuwa na fanya unataka kulala dakika mbwekze hivi.
Hapo kwa keki bro.
Alafu tena ndio unaamka.
Ah.
Juu pia tena hapo kulikuwa movie, sasa tulikuwa tuna yani una try kubalance kwa tulikula hadi keki buda kweli.
Yeah, we did.
But pia unasema
Huh?
Yeah, those are tuli.
mpaka ukumbuke kwani ulikuwa umemazi aje?
Mzee jamaa alikuwa amepiga mavitu.
Ah, zi. Nakumbuka hiyo keki ilikuwa na shughuli. Unaona? Sasa ilikuwa inanitoa timing hapo, unajua pia nafaa nijichunge.
Unaweza tena kidogo. Yenyewe by the way shughuli nayo tena ikifika ni upande yako inakuanga time.
Mjichunge.
Sasa alafu hiyo siku mlinini Masapinga, mlitokea Masapinga.
Mm.
Jimmy hizi kuja alinibishia aje alibishia saa ngapi? Abishia sijui ni saa 9. Mimi nachangoja amenibishia tuishie mboka ama
So unajua si Yesu tulijidori hata kudoromeza huko juu. Sasa unajua sasa Rochelle ilikuwa tuingie mboka.
ngome mboka mboka.
Unacheki eh. Ilikuwa sasa tuingie mboka. Sasa tunatokea hivi buda kumenyesha, mimi na machampala matope mawe nini. Unaona? Pia tena place hata si ati tunajua tunatafutilia njia tokeo hivyo kwa lami alafu
Na kwani mwenye aliwaita bash tena hizi watafuta tena
sasa
Jamaa kupiga means.
at least hata ajue tena vile mtafika.
Ilikuwa sherehe ya ghafla. Unajua sasa pia sherehe ya ghafla pia huwezi
ah.
Na hata mimi naambia majamaa, naona hii sherehe tena ya kuitwa tu.
nini.
Mnaitwa tu mna hii kitu.
Kuitwa tu. Ulikuwa umejipanga utulie, ufanye mambo yako one two vizuri.
Na sasa jini kusikia ni sherehe.
Then boom.
But unajua
But check, it was nice. Ilikuwa fit.
But hata kama mimi ningekuwa hiyo siku na ni form tena ametoa form.
Haikuwa mbaya.
Hata mimi naye buda.
Regardless vile uko.
Hata mimi ningeenda tu.
But unajua at times unaangalianga maybe unaenda menzo kuboeka umezoka solo hata unadhani utasahau kuongea.
At least you need people around you.
Ah, utazaa hata kuongea inafaa.
Watu wanakuchachishia hapo kidogo moja mbili. Si ndio?
As in, unaona ndio hiyo kelele, unaona hiyo kuongea hizo mameme kucheka.
Kuspice up tu maisha kidogo.
Unajua sasa tukiwa solo utaona meme kali tunaonyesha nani.
Nasema inabidi umejichekia.
Na uko solo.
Hiyo na
Ama una save.
Na unless kama umevuta. Unajua tena ukivuta, ukiwa uko na mtu mwenyewe tena, udamisi, huwezi toka toka tena.
vibe ni tofauti. Buda nakumbuka kuna time nilishika ilikuwa 2 liter Coke.
Ah.
Ah, good. Unajua ile dead guy hadi na Coke nini? Mimi sijui nikionanga hapo buda drink hata nikaa inaniuma bana.
Wewe tena buda. Wewe tena unasema wewe na huwezi lala na koki lala.
Nikaa inaniuma. Hiyo kitu ni motard buda.
Buda, siku nyingine bwana tumekaa tulita. Tukiwa mtu mbwekze mimi na huyu maja. Tumekaa tulita tumeseti menzo.
Sema ilikuwa tu mpige tu ile ya burdan tu.
Na ilikuwa nini ile siku ya game ya nini?
Kidogo.
Unajua tumeambiana aje?
Ya Man U na Chelsea.
Tumeambia hii buda si tusukume tu hii wiki ndio usiingiange menzo na hata kitu ya kugapi, sikunywange maji kadela.
Hapo sasa karibu sana tununue ile siku ya game ya nini ya Chelsea na Man U.
Buda hata nyinyi. Yaani mnageuza Coke main meal.
Nakwambia huyu alinyonya, mimba alikuwa shakonu jamaa zinamshika na nini na coke.
Main meal buda. Kwani ilikuwa usiku?
Azini ile tu tamaa, na si ati buda sijabashi. Naweza fanya hivi hata ni puke.
Lakini mdomo sasa ndio tamu.
Natia.
Unataka tu mo.
Lakini sasa kuja. Kwa vitu lakini majamaa.
Na hadisia tu kadela.
See, we good?
Nasema hii wiki naye tena imekuwa aje?
Hii wiki buda kwanza mambo mengi imehappen. Kicheki hii side. Unajua kwanza nimeingia tu Twitter ndio naona hii mambo ya financial bill. Hata mimi sikuwa naitambua.
Kumbe unatambua?
Sijui.
Nasema ukatext dem yako kamuuliza finance bill ni nini?
Asiwe peke yako, asiwe peke yako utambui baba. Unajua watu wengi sana wajui financial bill ni nini.
Niko na jacket nyingine hapa.
Hii finance bill hii, watu wengi wajui ni nini.
Ah, wallahi. Juu hata
Lakini sasa wajua tena tukiwaelezea at least fans wetu waweze kujua finance bill ni nini, you get.
at least but majorly unajua nashuku ma youth mostly wanakuwa na ile wanadhani ita affect, unacheki. Na hii kitu inakata cross hata kama wewe maybe sema una ndae sawa.
They don't know
Na si ati maybe utakosa kula dibre, lazima utahadisia mkate,
But
Mpaka leo mkate tena nasikia.
lazima utasukumia mama uradi.
Buda kwanza sasa hivi bana, buda sasa hivi kuvuta.
na imekuwa ngumu.
Tena sasa hivi vijana tena waumia.
Mbona kumbuka ile day sijui Nairobi best.
Tuelezee kwanza finance bill ni nini bro? Before tuende deep deep deep.
Kidogo tena.
Unajua kuna mtu pale nje aget. Ajui yetu ameona pale finance bill. Is just that. Unasikia hata msupa huyu tena.
Uliuliza msupa?
Ilibidi mimi
Alimuuliza ile jokise lakini tena msupa aradi, you get.
Ah, wacha alisema aje hata.
Anafaa ajue kama ni cost zake ndio ndo mingi
nafaa punguze sasa.
anafaa punguze cost zake.
Sasa hivi ama itabidi tena tusimbao tena. Juu sasa
Una mbao wai.
Aya, ai,
namba wa
Una mbao wai naona kakitu.
hey. Sahii hata ikicross kwanza unajikaisha chini unajiongelesha, unatry hata ku communicate, unajua head box.
Head ni mbili.
jisaibu tena. Haiwezi
Head ni mbili baba, lakini moja ndio true. Wacha ile nyingine siku guide.
So nilipitia hiyo financial bill pale Twitter na niliona tu as in wase, niliona hapo wase wabigi wabigi waki nini akisema as in vile ina dori, unaona, and like sa ndio sikuwa interested sana, but at least nilitaka nijue nisikae tu.
Na kwanza inaongezwa na percentage ngapi?
Kuna vitu mingi unajua sasa hiyo unaona sio financial bill ni legislative sijui nini, like unaona sasa kaa gava ikitaka kuraise hizo tax wana come in form of a bill.
Percentage ngapi like generally tu.
Nataka kitu kipitishwa lazima wanze iletwe kwa meza watu waone ni nini, unaona, ndio wasiamue kupitisha
Watu wachambue kwanza, wasanukie hiyo story.
Kama fikiria tena.
cause sijui ni MPs ndio watakuwa wanaipitisha ama nini, unacheki.
Ni ma MP, so wale ndio kusema, wale ndio watabonga.
But nimeona hapo ina affect mkate buda. Sasa asubuhi wana
Lazima tena mambo ya unga tena watu wameumia.
kasi mandazi pale buda, ama kaimati kangumu ama KDF.
Ati KDF si bado tuko pale kwa ngau bro. Lazima katapanda ama size.
So
Sema imekuwa tricky mzee.
Utapata KDF tena size yake tena imerudi chini.
Hiyo bana, like us ka consumers, hiyo nayo buda inatufinyilia sana cause buda dibre ile kitu ni it's like basic need buda.
Yeah.
Wewe si umezoeshwa asubuhi lazima dibre. Unaona? Hata ya times unakaanga tu dibre ama hata mkiwa umekaa hivi majamaa mna buda tushike nini?
Unajua kwanza dibre kama uko solo pale menzo.
Hiyo ndio tutaga.
Si ni dibre tu pale hivyo. Na inaweza kumasku siku tatu.
Ah,
Na kusukuma.
kuna ile 110 buda na uko pale na ka Prestige ka vanilla. Unajua ile stuff inaonja ka ice cream. Unapaka hivi mbili.
Nzima unapaka unasikia vitu vula.
Ai, bado unaongeza. Mimi hata anza naweza maliza hiyo sijui na siku ngapi.
Baraza.
Ati siku mzee tena. Uko sure si hiyo same day tu?
Lakini
Same days nitajua buda.
Kama 2 liter budo unakimbiza like.
sasa kama anakimbizanga tena.
Ah, shida ya dibre at times inasinyu ukipiga kibao, unaona.
Yeah, but there too much of his tena.
Too much inadori.
Alafu pia tena inakuwa rada safi tena ukiseti ukiinua kwanza ile big useti hapo kwa display hapo menzo.
Si poa.
Najua tena hata mbogi ikiingia tena pale menzo nini.
Ah, yeah. Jana niliona pia stuff inaguzia mambo na transaction nini.
But there, kuchat tena inaenda kwa expensive buda.
Jubuda sasa hapo hiyo hata nini hiyo kutuma do nini
Texting, calling, yani everything tu. In general.
Kama sasa bado kutransfer do kutoka kwa bank kwa M-Pesa bado ilikuwa inanyonya kunyonya sasa.
inadori. Ah, check. Na vile buda nilikuwa na enjoy hiyo stuff nikipigwa tu dirang nasema hii ni sukuma tu bankiko. Unajua banki ilikuwa na hiyo form ya unaweza sukumia msee uweke namba hata before finye send na kuletea jina. Unaona ina different.
Sasa nini yake tu issue ni nini? Mfuate ukwe na mneti. Kwa sasa pia huko akafanya ile kitu.
Alafu na hiyo tena inaweza kudori, unaweza ingia tena niingie kazonzoni huko chini huko.
Sema inakuramba.
Ai.
Kondaje naye tena lolo.
Usikii kwa sababu nilinunua credit ya 5K. Credit buda.
Buda wewe umejaa baba, show us your ways man.
Lazima uje mpaka kwa dawa kuna nini hadi mpaka
Ah, kapatano.
Aza nilicheki ofa fulani hiyo siku, sijui ilikuwanga sijui ni dendri nini zile mabag buda. Ah, sasa mimi napiga dhafu zangu tu nyuma chwaki, naona ido nini. Sasa hiyo amaki tamani imeingia, sijaona nimeenda kwa buy airtime nikaseti 5G.
Kwani ulikuwa kwa hiyo nini yao hapo?
Nilikuwa tu hapa mboka, nimechill tu napitia.
As in taking ndio purchase. Kwani uliingia M-Pesa mlikuwa kwa page yao?
Ah, nilikuwa sasa nimetoka nitoe from bank iko zikuje msafi, unaona.
Sema kikakuramba hiyo design.
Buda nangoja M-Pesa message.
Sema is not coming.
But kufanya hivi 500 nini 5K pale credo.
Credit.
Buda.
Sasa tena ni kujipia kazi tena, unapigia tena mamori. Buda.
Sema kuisha nguvu.
Nikuuzie credit.
Kuisha, buda. Hapo unapigia hadi wasiupigiangi.
Sema situation.
Lazima muuzie credit.
Hii kitu mbio, nilikuwa KCB hapo.
Unadhani kwani huja hali change career?
Nilienda hadi KCB usiku.
Sema siku hizi amepewa tenda na Safaricom.
Mama sasa siku hizi atuuzie
Unauza credit.
Nilienda hapo hivyo bankiko nini? Nikangoja tu queue customer care, nikamuuliza mnaweza refund do nilifanya by mistake. Sasa ananiambia lazima ikuwe 10K kuendelea.
Ndio unaweza refund.
Bana, 10 Gs, 10 Gs man.
Wow. Sema tena mkulima mdogo.
Sasa unajua sasa nilikuwa sasa nashindwa niongeze ya 5 Gs ama sasa niko na doa down.
Sema wewe unaumia tu kabisa.
But sasa
Sema kidogo ongeze.
Kiumaje. Ongeza 5K. Sasa maana ndio amejaa.
as in sasa unajua ile ilikuwa fast, nilikuwa napiga hesabu naweza ongezea ifike 10 Gs. But sasa nikaona tena sio utasema umenunua kitaka. Ilikuwa na ya 5.
Tak. Ah, ama ilikuwa una buy 10 G's once. Si 5 5.
Nashuka hiyo sasa.
Ungejaribia upuzi bro.
Sasa after hapo ndo nikashuka hivyo nini safi. Safi na wapi?
Wakaperform.
Waliniambia dini issue ya bank. Ulitoa bank ukabuy credit from bank. Hey, sema kuisha nguvu.
Sasa hiyo haiwezi kusaidia.
Ah, baadaye ni story ya siku ingine wadau. Yaani pia niliona hiyo financial bill imeguzia story ya nini ya Mandai.
Hapo tena mbaya.
Value nini 2.5%. Sasa if kan kagari ka 2M buda.
Yeah, ni 2.5.
Yeah.
Sema kama gari ya 200
Nasema kuna ka 50K tena lazima utop up.
kachuchu. Kama kachuchu tena.
Hey.
Ndio utoke na motiecha.
Sasa utaonanga mtu akifanya hivi unajua yule jamaa.
Huyo jamaa si mtu hivi hivi.
Yule amejaa, yule amejaa.
Sasa tena unaweza pata tena kuna jamaa na nyafa hivi pia amesota tena. Ana
Ama ni kaa haya ana set man.
Jamaa ana set ma.
mimi ni mtu wa kusetma.
Anavuruta watu.
But sasa hata hiyo kusetma tena sasa hii itaenda kukua.
But hata unaona hata kuset man expensive, lazima uwe umejipangia kila kitu, mtakula nini, hata ending nini.
Wewe umeset.
Yaani
Unataka kila kitu zikuwe perfect vile wewe mwenyewe unaiona hivyo.
sasa kenye na deri ni second time sasa. Mara ya mbwekse
Sema second time lazima uangushe bet. By the way, hakunanga msawita na second time aka do the same venye alifanya first. Ya kwanza una set, yes, umevuruta mtu amekuja. Umebambika, umempeleka place fit, umerudi.
Na ni kitu ya na hata unajua mzee anafanyanga hivi vitu yote. Ya ile kitu ile ya 10 ya 10. Unajua kuna wale watu wa Chelsea.
Yeah, juu unajua baadaye ndio unakaanga yenyewe unaona wewe nimejirida.
Was it worth?
Hata si hivyo ukiingia menzo kwanza unaona hey.
After mchuano sasa
But na mtu tena changing, hiyo sasa tena ndio shida.
after mchuano bana unaanza kuregret.
Ah, man, hiyo hapo.
Sema what did I do?
But nimeona hiyo financial bill imeleta hivyo like hiyo nika imeanzisha ka movement fulani hivi. Because wase wana rebel ukicheki hivi pia ma celebrities as in yeah.
Si ndio wenye unajua
Yaani stuff unafaa uko unaona celebrity wako ana fight against. Unajua unacheki eh. Because if pia nyinyi mnampiga msupport, unaona? Ile stuff ni hatari bro.
Na nasikia pia by the way wameguzia story ya Kanuthu.
hamwezi wacha bedhi warambe wote. Watu wakanudu.
Kama wale watu wa Kanuthu. Kama
Sijui mimi nimeona vibaya ama nini.
Kanuthu wameongelea nini kuhusu Kanuthu?
Nimeona madigit fulani hapo, sijui ilikuwa inasema sijui inashuka sijui 7 point ngapi.
Sema hata sasa the cost of having fun tena imeenda juu.
Man bana, inakuwa hatari sasa.
Inakuwa hatari. Sasa hii waseni wanaingia depressed, wanaingia kitu but sasa kwa nini Kanuthu nasikia wamecheza, wamepunguza, wamechinja.
Depression nini, you get.
Wakifanya hivyo si ni kaa trap, upigwe na stress umwe yuka, hadi unapunguza ndio unaingia ndani tena.
Dead. Sasa tena stress naye tena buda.
Hey, but Kayuyu naye, Kayuyu sidhani kama bado itarudi chini. Ni ukweli hivyo unasema, bro?
Nasikia wamesema inatoka wanapunguza kutoka 71. Ni 71 mpaka 41 ama ni 70 mpaka ngapi?
Confirm, confirm mzee, confirm mzee.
Acha nione.
Eh, juu buda nyoki ukiweza sema ati kosa Kayuyu inarudi chini. Aya, aya, hapana.
Nasema
Kutakuwa na more wasted nini.
Hapo
Kwanza siku hizi bana watu wana don't know why.
hii hapo kani hivyo watakuwa wameuma nje. Jeza nikawa atakuwa na promote tena kitu ingine.
Eh. Unajua Kayuyu si chai.
Zata hilo shukishe mkate.
Unajua huwezi operate na hiyo kitu. Nikikuwa affordable sana tena, you get. Which pia si mbaya sana. If you are responsible person ndio hivyo.
Na jaba hamoja guza jaba.
Na watu wa jabbling.
Watu wa jaba.
Eh? Ah, tena jabbling.
Si
Jabbling with ni cash crop.
Nilisikia
Si mliona vile walifanya Mombasa?
Ni cash crop baba.
nilisikia mokoro fulani Mombasa.
Ah, siku hizi hadi zimepakiwa kwa nini ya majani. Imepakiwa, unadhani ni majani mzee unabai. Lakini si majani.
But hivyo
Yeah, ai wadau wenyewe ndio wanatambua ni nini wanashika.
kwa ile stuff pia hata si kwani walishusha once ama najua hata story mimi sikuifuatilia sana.
Yes.
Ino jaba. Okay, jaba sojo ilikuja na historia ya Luta.
Oh.
Unapata bedhe most young men, si ndio? Umeshinda Luta like the whole day. Next day utadu nini? Ukiamka asubuhi.
Leo Mungu tukiwa gym so una gaps tu yani
Ai. Ukiwa gym uko tu mashughuli, unaona?
anashinda ja tingiki ile ntanka kumbe.
Mtu akiwa gym buda, hizi ku nice.
Nyuma ziku nice baba. Ni kuumiza tu mfuko.
Lakini sasa gym naye natakanga tena ukuwa umejaa.
Ile ni mabaya ile ni
Nataka tena ukuwa umejaa. But sasa nasikia wasee wana prefer heri Luta kuliko Kayuyu.
but na si itadori hata mambo na employment nini. Iko mtu maybe hata aliamua acha niombe loniko niangushe hapa shamba maridadi ya nini.
Ah, itadori hiyo kitu.
Unacheki?
Nasema
Sasa ni mtu ameuma nje. Hivyo tu.
Halafu tena wadau, kuna kitu ina come up. I guess ni this week ndio Father's Day.
Father's Day.
Wallahi.
Ama nyinyi hata amupeangi wazae mavitu. Nyinyi sema bora na exist.
Niliona.
Unajua sasa ni sisi naye tena.
Ama mliamua ni madem ndo wanapea tena mafadhela nini?
Toxic masculinity.
But sasa buda unajua hapa hivi naye tena hata Sagodi naye tena mimi naona Sagodi nikaa pia ana balance vitu yake. Na juu sasa unaona mtu kaa huyu jamaa anajua huyu jamaa anajua hakuna jua hata kuna Father's Day.
Ah, niliona hiyo post wapi?
Ulikuwa unajua ni lini?
Niliona ilikuwa IG, ilikuwa hata ad wanasema, "Have you planned for Father's Day?" Nikakimbia pale Google, Father's Day ni lini?
Nashangaa rada. Ni most men ndo wajui kitu ama nini?
Ndio nikaona.
But mimi nashukuru sana. Mimi najua kwanza hata mzae wangu hajui hii mambo ni nini.
Sema ajui ni nini.
Mzae wangu hajui juu sasa.
But unaweza msurprise pia.
But it's good but yeah, you appreciate your folks.
But unaona vitu kama hizi na shughuli ni most history na upbringing pia. Eh?
Sema kuna vitu mjazoeshwa.
Wewe ushaona mzae akiletea mathe gift?
Sema hujaona siku moja.
Ah, unajua buda kaa watu wadogo wana grow up through observation. Kenye tu wanaona mkifanya. If sasa amezoea kuona tu hivi mko kwa menje, hata yaone akipata yake, ashi nini wazee utafuta?
The same same thing, eh.
Juu watu kadela wako tu hivi. Unaona?
Kiadi nini?
Cause hadi hiyo tu nikaa unasema same story mambo na kaa gift nini nini. Unacheki? If kaa ni habit hujazoea, but mimi nataka ni embrace bana. Ndio nasikia safi ukileta kitu hivi.
Fiti bana, bamba msee, furahisha mtu, furahisha mzae.
Ina speak volumes bana, ina speak volumes.
Baza pia kuna wale wenye wana mambo yao tena wanalia.
Sema mambo isongi.
Mambo isongi.
But hapa guys, hapa Albah Photos unaweza pata hapa hata hizo customized Father's Day mugs, offers fiti fiti, mugs safi safi tu yani surprise mzae hata
Bebe.
Yeah.
yani aone unataka uzuri ya gifts ati inakuwa measured in as in, unaona hiyo act yenyewe tu inamekia mtu siku mtu anasikia fit.
Ukipata time pia bring him along. Ni mtu pia he deserves good things.
Hey, boss, hiyo responsibility ya mzazi father kwanza buda. Hey.
Ni hatari. Na as in, I guess mostly watu wanasaungu ama hata wana forget hiyo father's role kwa family nini nini. So like, guys, hii ni opportunity kutembelea pale pia Albah Photos, mlete hata mpige picha moja mbili tatu, atasikia fiti.
Mbili tatu, Tuko na frames na tuko na vitu maridadi kama hizi pia here.
Hata yeah.
You get?
Nasema tena ukiwa na mtu wako tena.
Imagine saa hii akikunyanga tu mashani kadela tu pale, anakumbuka
Unajua tu.
Every day.
tu yenyewe msichana wangu, kijana wangu aliamua.
My son gifted me this one.
As in, yani mbaya sana ile ni rada so hata unamframia, si ndio buda?
Ni rada safi mzee. Ndio hii.
Ka frame pia, as in unaweza surprise, yani mwambie pigilia tu ile vitu yako safi, tunaenda mahali, hata usimwambie tunakuja shoot ama nini, wewe mlete tu mwingie
Si ndio? Yes, nini?
Make it a surprise.
mall.
Na akifika hata pia I enjoy that kind of surprise.
Aingie tu pale nini, pige tu shoot tu poa, as in atakukumbuka tu.
Wadau, tuko na maga hapa hivi. Dad, thank you for being the backbone of our family, for your unaware for
Eh, buda.
Muda umesema hukusoma. Ha?
Utachinja tu.
Sema hukusoma. Ama ngoso ilikuwa optional.
Kidogo tena.
Ndio ulichagua.
We need to tunafaa tulocate huyo mwalimu wa English yake.
Kama but hapa hivi.
Okay, tuko na customized mug hapa hivi. Hii ni one of them ya Father's Day. Dad, thank you for being the backbone of our family, for your unwavering love and support, and for always being there for me. Sikia message mzee. Huyu ni buda yako umemundia kitu kama hiyo.
Na pia
So umeona it's a good thing.
nini
Atafeel hata pia, atafeel loved yenyewe. Niko na watu they are looking for me.
Hata kama mimi ni mzae buda niletee kitu kaa hiyo. Alafu kwanza nisome tu hiyo.
Unajua hii kwanza unafanya aje? As in after umenini hivi tunakusetia kwa box, pia tunaweza wrap ka gift fiti. Set tu hiyo ribbon tu fiti.
Ndio.
Time zai pale akiseti news, anataka kuona news, naambia yenyewe dad, leo ni Father's Day hivi, got something nini. Hata msurprise astuke.
Unaweza
Hata itamchallenge kidogo zile mimi.
pata hata msupa wake aje surprise hivi.
Nyama hajaifanyiwa kitu.
Unaweza pata msupa buda wako aje surprise hivi.
But I guess tuwezi walaumu pia. Life hiyo time kwao pia ilikuwa tough. As in ile design vitu kama hizi zi cross mind yenyu yani. Like as in wali give it their all and as in for us tukuwe na future kama hii. Unacheki? Juu kazi sacrifice yao buda yake. Nare nare.
Buda unajua tena umeongea kama mzae wa kiboko.
Nasema wisdom. Wisdom ni mingi.
Huja akiza explainia wakidi wake vile hakuna dau. Wakidi wake wanaelewa.
Kama wanaelewa.
Sasa wenyewe hakuna hakuna dau kabisa.
Wanakubali the situation. But pia si fiti. Si fiti. Sasa sometimes you just
Niliona pahali unafaa wali hadi ukiwa mahali ndio hata unaacha tu kuali.
You don't nini pia sana. Unajua your kids, eh? See, na your kids hapana, they deserve everything.
Iko watu unajua unawatakia the best.
Everything. Mzuri mzuri in this life. Okay, kama uko able and willing, changamuka.
Lazima unachangamka.
Unachangamuka, unafika pale una yeah, you do the most for them.
Wallahi, na yenyewe na hiyo time itafika, anza iko around the corner vile masiku zinakimbia hivi wadau.
Mzee pia unaona ukinini.
Hey, landed 13.
Eh?
Hey.
Ama hata hako buda na hujatuambia.
Wapi?
Are you becoming a dad sooner?
Hapana, hapana.
Eh?
Can never be.
Unaruka hii story, unaruka hii story. Ama ni finance bill imekutisha tena?
Mimi najua vitu kama hizo hata sijai imagine aki.
Eh?
Vitu kama hizo.
Like you being a dad. We kwenda huko.
I guess ikifika ndio nitajua.
Hadi ukifika utajua.
Si ndio?
Hapa.
But unajua huwezi plania tena kila kitu.
Unafaa tu kuwa rada tu ya
Wewe unafaa ukuwe tu ready, si ndio basi? Wewe ukuwe tu rada.
yeah, hivyo tu. Kwa tu rada tu ya kila kitu like.
Iko pahali kabankiko kana smile.
Sasa yani inamaanisha sasa buda time unaingia session na Mungu unajua.
Mambo iko vulai. Na hiyo bana.
Sema that's what's up.
Sasa hiyo mimi sasa tutangoja sana. Oh, mimi naweza ngoja sana.
Hakuna kungoja. Maybe wewe sasa bro.
Je, if kama mambo itaendelea hivi ati tuseme bahati mbaya bill ipitishwe.
Maybe wewe. Usiogope bill. Usiogope bill.
Na sasa iko Pampers kwanza buda tena.
Usiogope bill. Ikipitishwa, isipopitishwa ni wewe mwenyewe sasa kujitu. Unajisukuma. Juu hakuna mtu ajitakiagi kitu fit in this life.
Malaya.
You get?
Ni sahii yenyewe buda, sahii ni hatari.
Sema sasa imekuwa ngumu kabisa.
Siku hizi ni Futsubishi to and from, nasema nini?
Na sahii
Msema you people are surviving.
Lazima tu survive. So alisema ilikuwa gani? Suffering, surviving ama Na
Na thrive.
Nani hao walisema?
thrive.
Sema uko wapi baba? Ha? Uko wapi kwa survive?
Sema sisi tuna survive.
Hiyo reni, hiyo ni reni hatari.
Watu wana survive.
But
But so hiyo situation pia ikuwagi permanent. Hiyo sijui ku survive ikwangi permanent. Kuna siku tu mambo itakuja ijipe, you get?
Iko vitu zingine tu unapitia zinakaa tu una learn, unacheki. Ndio hata ukiwa pale juu pia inakufunza unanyenyekea, unaona. Juu ni vitu tu ulipitia.
Yeah, si ndio?
Juu. Isipokuwa peni utaijua.
Kweli.
Utaijua.
Sahii sasa buda, vijana sahii. Sahii vijana tunafaa tu yani tujitume.
Hivyo tu, hakuna shortcut.
Na tujue vile tuna seti dau zetu tena. Seti
Tena si ati kiingia ni tena ni purugasha kungkung.
kama buda
Hatumelipwa first na tarehe 5 una dau.
kama tarehe
Ah, yes,
Sema wame bumrush kila kitu.
Unajua hiyo ni topic wase wapendi kuongelea
buda.
Yeah.
kabisa. Eti ikifikia mambo na uradi. Zai, mtu ana smile day one buda amekula pale mavitu unashinda. Hey, jamaa.
Sema kesho yake hata atakutana wewe.
Hey.
Kama buda unakumbuka Dero Dero?
Anakumbuka mzee Dero Dero.
Unakumbuka ule jamaa mwenye tuliendanga ilikuwanga bash ka house party.
Ah. House party.
Tulienda ka house party kwao. Huyo jamaa si alirudia mtaani.
Sema alirudi mtaani hivyo hivyo tu.
Ule Dero Dero na alikuwa amesuka menzo. Alikuwa amesuka keja. Huyu jamaa alirudia mtaani.
Mbona?
Ule jamaa kuna siku ilikuwa tarehe 6. Tarehe 6 hapo hivyo. Umajaza amenipigia. Unajua sasa Dero Dero naye ni ule mtu fulusi tu ikishaingia tu hivi sasa. Ni masimu tu.
Msema ako na budget, ana operate na budget.
Ni masimu.
Sema anaweza kuchomea simu.
Unajua sasa alinipigia tarehe 6. Niambia budu uko wapi? Nikamwambia buda mimi niko menzo hata kuna form nilikuwa nimetai hata dori hata zile hesabu.
Msema uko na form.
Ziko na form. Unajua hata mimi naye hiyo tarehe 6 pia nakuanga niko loaded.
Ah.
Niko loaded mbaya but sasa
Msema nyi wote mko loaded.
tulikuwa loaded.
Ningali time,
Sasa buda vile aliniambia nioge na unajua naye tena Dero Dero akwambia upige mshante na unajua
Msema ni form legit.
Najua asha
form.
Ni form inajipa.
set ma.
Bedhe mimi kwanza nilimwambia buda mimi kwanza niko menzo bwana, kuna form nilikuwa nimeita hivi ni dori. Akaniambia ina issue buda. Hata mimi nijue vile nitafanya kwa hii simu yangu siwezi kosa form si hata moja, hata nimpigie mwambie kuja na best yake.
Msema tag along your friend.
Dero Dero zaliona.
Useme hivyo nikakumbuka.
Kama wewe.
Sivyo wanasemanga ati na tukiitisha marafiki ati wanireshehe. Leta wale na ati miluze.
Usilete watu tena.
Unasema nani kenye wale wenye lati ime.
Eh? Wanaleta rules pale mingi.
Wale unaona wale wenye nati at least jal nini yes wale.
Ni wale wakaende kaende.
Sasa ndio buda nakwambia Dero Dero amenigapia hivyo. Nini amenjo. Nikamwambia buda unajua mimi bana mimi siendi tena. Siwezi enda tamasha bwana. Ati tuko kwa table tuko na mavitu tumechafua meza nini na tuna hata watoto.
Ni watoto.
Unajua tena kuchafua meza hiyo inakuwa kuset ma.
Na uko na budget.
At least, pale budget
Nyema budget inasoma wapi huko?
imesoma nini?
Eh?
Ai sasa pale unaenda tu watu tu yani.
Inataka tu watu.
Unajua ukiwa loaded tena naye tena unataka tu kuenda na
But if kawaida alirudi mtaani.
Dero Dero alirudia mtaani. Sasa si tarehe 6 tumeingia hiyo club hiyo. Tumeingia tamasha. Tumetoka hivyo, tumeingia hivyo tamasha. Unajua kwanza hata before tuingie tamasha hivyo, alinipigia akakuja menzo hivyo. Kapanga nini nikamwambia buda. Na tukienda pale tena tusiende tena hadi tumeenda mzinga tumejaza table pale na tuna hata watoto hapo hata wa kudansi. Unajua naye tena bwana buda. Unajua kwanza tamasha hiyo time alikuwa anachezesha mapiano.
Ah, hiyo ndio tena.
Buda.
Sema mapiano.
Si nani alikuwa sema anashuka sasa wamenunua mafirimbi. But ati time ya nini wase wana but acha ngoma.
Buda, tamasha ulikuwa unaingia tu hivi.
Unaona?
Hata kama hamna maforms te, but table iko load nini. Unapata tu mademo na dance hapo kando. Kando ya table yenyu. Na tu mabuda anatembea alafu naye unamuuliza Hey, smarty, utalamba.
Nda.
Anasema wachelewi.
Ah, wachelewi. Kwanza unajua kwanza wanadai kuna tambla yao.
Sema tanka.
Wako hapo kando na tambla yao.
Wale ni tanka.
Anasema wale ni
Unaona ile utantani hivi.
Kisha nini hivi? Sasa mpaka wana change table wanakuja hivi. Sasa hiyo siku tumeenda hivyo. Nani akavuta? Nani alikuwa na connection? Dero dero tunajua hata ile siku ya nini house party. Tulipata amevuta Kambi tisa huko.
Amemobilize watoto pale. Wako in excess hadi kutoka
Amevuta kuvuta.
Nakaa Upenda hizo form baya.
Bunyala wapi?
Amevuta kuvuta. Sasa sisi tumeishia hivyo nini? Basi mimi naye niliambia, mimi naye nikamwambia Dero Dero. Niambia buda mimi unajua ndio mshande imeingia nini sija balance rentiko. Na rentiko nini sababu. Sasa nikamwambia buda mimi hapa hivi.
Sema za Dero zimeshika asikio.
Dero yeye hataki kusikia hizo. Mimi nimwambia buda mimi yes mimi hata hesabu yangu nimebaki na taumbwete hapa. Sasa mimi kama nitajiguza sana, nitajiguza mpaka tao mbili. Akaniambia ile issue baba. Wewe tuende. Sasa nani amevuta. Kwanza hata tulitembea hivyo. Kutoka kapu. Tukiteremka hivyo.
Ah, usinikumbushe mtani hata hiyo mtani.
Tukateremka hivyo na hiyo nini ya kapu hivyo. Tumeingia tao kwanza. Tumeingia tao kwanza kuna choche fulani hapo hivyo kwa Dele. Unajua Dele? Unakumbuka Dele?
Umenikumbusha. Kuna 31st fulani buda nilipiga wrong turn.
Unaweza unakumbuka ile Dele wa nini Wines and Spirit pale hivyo nini? Ile tao ile choche ukiingia hivi nini? Ukiingia kama unatoka soko hivi.
Najua hiyo place.
Kwa Dele, unakumbuka Dele? Tushaienda na yeye.
Namnao.
Sasa Dele ma tukapitia hivyo kwanza kwa Dele ndio tucharge. Ndio sasa tukifika huko tuko chonjo kabisa. Tukifika hivyo tunapata maforms washafika. Natuambia hey, guys mmetuweka nini? Tukwambia msijali but tuko hapa.
Basi huyu alikuwa ameset kitambo. Ni kitu alikuwa ameshangapa.
Dero dero. Dero dero alikuwa amekafunga.
Nasa rent ma baba alifanya aje?
Nani dero dero?
Juu niko sure alimaliza budget yote.
Sasa niwacha nikupigie story. Sasa tumeingia hivyo tunapata watoto walishafika nini. Mimi na sasa nilimwambia sasa mimi naambia dero dero unajua tena wale watoto hatujawajua fiti. Juu dero pia alisema ati huyo dem sijui alikutana na yeye ati ile sijui waliendanga house party fulani sijui nini. Huko Ilula.
Sema tena na house stranger.
Stranger.
Kwani ukiwa na pesa unafaa kuita kina nani wale? Ukiwa tu umejaa vizuri unafaa kuita marafiki yako ama stranger.
Unajua kuna wale wase mnaongea tu na mkiwa na form. Kaa kuna
Nasema
yani ni kama mtaendelesha ile story mlikuwa nayo last mkipatana tena tena.
Nasema ni hivyo tu sasa ndo nini mmezoea.
Unapata tu unajua msera maybe mjuani jina nini.
Sasa
Ni tu mko.
Dero dero aliwavuta hao mangoko sijui alitoka Ilulu huko hivyo kuna Ilulu huko mbele na Kipkorgo buda ametoka Kipkorgo tuko ndani huko.
Msema huko ndani ndani.
Amevuta mangoko alishafika huko hivyo nini. Sasa mimi nikamwambia buda jua mangoko hata tuwajue bie. Wewe fanya hivi tukifika huko hivyo tushike hata bia bia.
Kwanza tusiset.
Tuambie tusiset. Tukashe bia bia nini? Tupige bia. Kama wanatupenda watakunywa kinyesi tunakunywa.
Sema wakitisha yao, hiyo inamaanisha wako na agenda.
Sasa wacha tufike huko.
Yeah, okay.
Dero dero amecheki hiyo farmstay. Hiyo siku sijui alikuwa alisijua ni monaka amezima.
Sema alimuona tena kama nani tena?
Kufika huko ule jamaa alikuwa lima. Alikuwa hapo kwanza mwenye amekuja naye.
Kalikuwa chito. Mali safi mbaya.
Basi sasa mwenye amekuja naye tena ndo kidogo.
Na sijui mbona wanakuwa na hiyo riba hadi mali yani sinafaa ikuwe ilikaa North Pole na South Pole yani.
Ati malifisa.
Haiendani.
Yani sasa we imagine mko Ambwe alafu hivyo tu wako hiyo pattern.
Sasa
Sasa mmoja akinapu wewe
bana unaja. Unajua sasa unachanga. Sasa tufurahie wote.
wewe unainua wewe hapo unaenda tu.
Wakuje. Basi sasa mimi buda hoja mimi naye sikuwa na budi. Juu sasa yenyewe mimi sikuwa na yangu ya kenye nilivuta.
Ala, huwezi chagua, huwezi chagua.
Yangu nilikuwa nimeita, yangu nilikuwa nimeita ikarogili. Sasa mimi tu na inabidi tu siwezi chagua, itabidi tu nime maintain na hii kenye nimeletewa.
Sema timbuzi ya kupewa uangalie iko na meno.
Uangalie iko na meno.
Yote.
Wewe unachukua tu hivi.
Sasa dero dero acha aone watoto. Si ameita waiter. Waiter ameenjoy kwanza kwa itishe keroma. Kaitisha kwanza msosi.
Sema ku set foundation kwanza.
Sasa ni kuset kwanza. Mimi unajua kwanza tulikuwa tumepiga hesabu yote ya kukula.
Ah.
Na watoto walikula nini?
Mimi nilikuwa nimepitia kwa Ali.
Ama mliwaitishia?
Nilikuwa nimepitia kwa Ali huko hivi nilipiga kahawa na sandwich.
Umepitia kwa niko nipiga kahawa na sandwich. Sasa
Na pocha hata pale ni.
Mimi niko najua mimi niko sasa nikienda huko nikupiga piga bia 1 2. Mimi hata nilikuwa nimesema hapa hivi juu bia mbili si ni punch pale. Niko najua sasa napiga ikienda sana bia mbili nishikie mtoto. Bia jazz yangu jazz. Rudi menzo. Na kufika pale jamaa ameitisha kwanza nini hapo keroma. Keroma imenjo. Tumepiga keroma, tumepiga keroma, akaanza tena kuitisha mzinga. Mimi sasa tunaona vile mangoko wanaitananga. Wanaenda kwanza toilet.
Ati toilet.
Waende.
Waulizane kwanza what the ati babe tukule nini?
Mimi sasa nikaambia wasupa kidogo. Acha tu. Nikamwambia kiasi, acha best yangu nipeleke lu nakaa. Nyinyi endeleeni kujibamba. Have fun guys. Acha
Na hapo ulichanuka, ungeamua hata kuset mana si ati nione ingia pori. Oja angekugeuzia wewe juu umesema hii wakashi.
Anaweza nigeuzie dakika 90.
Ah, mungegawana bila hapo.
Ungeambia tu
Ama niambie wewe juu unaenda kupona hii.
Na wewe sasa utalipa bili yako.
Sasa hadi ati siwezi kuvalia hadi skip it.
Na unajua mimi buda nilikuwa kwa ripo, mimi nilikuwa tuna kapambuexe. Hiyo ndio nilikuwa najua tu, hiyo ndio yangu ya sherehe. Hiyo ingine nilikuwa nimejipanga rentiko, nisema ya rentiko naweka kando.
But
Kama ni shopo nini. Sasa nilikuwa nimeweka ya entertainment nimeweka kando. Kiasi.
Nishai kuwa kwa hiyo situation.
Wewe basi ni mjanja.
Ah, buda.
Ah, wewe umesema ni kupanga.
Ah, buda.
Hadi uko na entertainment.
Naona kwanza sasa hii buda na hii nini kenye nakaa. Sasa hii buda itabidi.
Sema usipopanga tena moshadha si mbali.
Naona Dero Dero alirudi mtaani.
Wewe wallahi ni
Moshadha si mbali, unarudi moshadha.
Sasa buda, sasa si tumefika hivyo leo, niambie buda hizi ni gani? Hatuko tumepanga hivi. Si mimi
Ngema za Dero ziko tops.
Najua
Dero Dero hataki kunisikia.
Naelewa karakta ya jamaa. Joja ako na uradi alafu kiburi iko piwa.
Iko juu na ako tena ako tena
Utaniambia? Yeah, wewe buda uko hivi nyuma ya akili. Tuke buda. Ushaanza hadi kupiga calculation nini nimetisa hapo kwa zame.
Alafu tena buda unajua tena ikuangi sure bet. Hujui kama utaenda kunapo ama na huko tena na mmecontrol nini?
Na mwezi na hapo.
Mimi nikamwambia buda, itabidi bana tumejua vile tuta control nini.
Sasa mlifika Menzo kweli?
Hiyo siku. Sasa siacha nikwambia.
Na ulitoka Dero Dero.
Hiyo siku silibidi mimi nimetoka Dero Dero.
Akabaki na watoto.
Dero Dero hataki kusikia.
Hapo
Unajua Dero nani Dero Dero niliambia nini? Niambia wewe buda, mimi naona wewe juu maybe juu umeona beste ya yule demu yangu hajaweza.
Super.
Unataka
Jazao.
Sasa unataka ujitoe.
But hapo if ulijitoa ni bieji sawa buda ungebishana ile jana ndio ako na ziwangu.
Na alafu amekuita. Unajua first thing kwanza yeye amekuita.
Naenda amekuita. Pale unanyenyekea.
Unajua sasa anafaa kuwa mwenye form.
Pale
Wewe sasa unadisia tu.
Pale ndio unanyenyekea na nini. Sasa alikwambia aje later?
Sasa si Dero Dero aliruka nini nini hivyo. Nikamwambia buda sawa, acha turudi kwa table. Juu tungeacha tena table. Roma iko hapo, tuko tumemaliza keroma nini. Basi tukarudi hivyo. Nichill kwa table hapo nini, endelea tu kupiga nini. Na muda tu ni kusmile nini pale.
Ngoma pale nini kichwa.
Ngoma ime nini mangoko Dero Dero naye hataki kukaa chini, amesimama. Ameshika ile forms yake nini, anapiga dance.
Do inapea mtu confidence ingine. Tuseme nikaa confidence na kiburi. Yani
Buda kwanza usikii pale Dero Dero ma fake calls. Ma fake calls buda ati nikie mdau yangu.
Pale Anaweza toa ile ufunguo ya gari.
Na kodi na container. Kuna hadi container yake imefika kutoka overseas.
Ana control tu.
Sasa machocha na doringi.
Na kwanza ile kiale kenye anatembea na Ile kiale ya dinga.
hivi. Sijapack fiti.
Unajua kwanza akifikango kwa anaanza kupoint watu na hiyo kiale.
Ni kiale gani? Double R ama nini?
Anakuwa na kiale fulani hapo ya nini? Ameshikanisha na mbali. But sasa hii kiale si ati ni ya dinga. Eti iko na dinga.
Sema ni ya kuseti tu.
Hiyo ni ya kuseti.
Hiyo akiongea na yeye anaitoa.
Hiyo sasa ni ya kuvuta watu. Hiyo nayo ukipoint mtu tu naye pale kwa club hata anakuheshimu.
Kama anakuwa rafiki yako unaweza mtuma hata hivyo na
Ile akishika simu zina hang hivi.
Na ile menji yake tena. Menji hapa.
Akishika simu hivi na ameshika ufunguo.
Na simu si moja.
Unamwambia nini?
Dero Dero na kuset. Sasa usikibuda hata tumepiga nini? Tumemaliza nini hapo, tumemaliza tei zile zenye zilikuwa hapo kwa table. Juu nani Dero Dero aliitisha tei, aliitisha mzinga moja. Mimi nikiitisha machesa.
Mimi nikasema nitasimamia machesa nini. Tumemaliza hapo, Dero Dero anasema hii club ibambi.
Sema ndani tena mvuke ingine.
Timbakso.
Gani jamaa? Ai,
Na watoto tu bado.
Ai, Timbakso buda.
Ferrari ni sasa si mlishika kaba ama?
Amepiga Razo Uber.
Hey.
Amepiga Razo Uber. Ule Razo Uber ule jamaa wake yule. Ndio Zack. Ama ndio nani?
Hey, basi yenyewe do.
Na sasa hizo naambia watoto gari iko wapi?
Sasa aliambia watoto kuna jamaa wangu hapa na kwa mchora mboka. Mimi nikimpigia tu one call. Ako hapa hivi.
Ama riba zake ni style za wazungu. Unajua nasikianga wazungu waingiangi mabukla na mandai. Like wakienda ku drink wanacha nini mtaani. Wase wa Uber ndo wana operate.
Ndio zirida ile.
Sasa huwa wana operate. Lakini huku hivi buda unaingia bukla unapata magari zimejaa, unashinda watu ni chai wanakunywa, watafika nyumbani.
Watendaje?
Watendaje mtaani?
Unarudi unapata kuna dinga huko mtaro.
Kuna dinga, ndio maana kuna mavitu kama hizo, unapata mtu aliingia kwa mtaro.
Na si magari hivi hivi baba.
Mamnyama bro.
Mimi buda kwanza kuna siku bana dem fulani karibu anigonge na dinga.
Wacha.
Wallahi kuna kwanza alipita lori fulani hivi. Huyu ngoko hata ni sagodi tu na alimsaidia.
Alisimama.
Sijui hata alimanage aje kuovertake hiyo lori. Unajua sasa ni lori nini ile lori ilikuwa mbele yake kwanza.
Oh.
Sasa ile kuovertake mimi naye nilikuwa ile side nyingine. Niko kalesa tu pale. Ngoko akama but alimanage kuovertake hiyo nini hiyo lori. Akakuja side yangu huku hivi kwa nini? Mimi naweza nikaruka kwa barabara.
Oh, ulikuwa una mface.
Sasa
Kama ulikuwa una face huko.
Oh, yeye anakuja hivyo na
Oh, hiyo nayo rada safi. Hiyo nayo unaweza jisave.
Niliruka yeye naye akaingia kwa mtaro hapo hivi. Hiyo siku naye tena buda hata.
Mlipokoma ne?
Napokoma aje naye.
Ama alienda tu.
Si aliingia kwa mtaro na hadi alikuwa na mninja wake. Mninja wake alikuwa hapo kando. Alikuwa amezima.
Mimi nadhani alikuwa fit.
Alikuwa amepiga kanuthu.
Na hii tabia yenyewe wase wanafaa waache. To be honest, wase wanafaa waache hii tabia.
Hiyo ni
Okay, ukienda place yake ya mvinyo, don't overdrink. Kama unajua uko na motie chako umeacha hapo nje.
Hata if unajua hata unaenda kujibamba, hata heri uache moja.
Don't ama hata usiku, kuja na
Ama beba katululu. Na line koya tu sasa. Jipale endi kushaini. Sasa if umeenda entertainment.
Msema amekuja na iPhone sijui nini. Gari iko pale nje.
Wale ni watu wa Uliona anamwagilia hivi simu nini?
Na ni the same person ata complain ametoka.
Yuka. Hey, man.
Na si simu kidogo. Hiyo sasa utavaa nini?
Sasa hiyo siku Mosese tumepiga hivyo sherehe nini, amesema tuende Timba tena. Buda sasa mimi na but mimi na sikuwa na hesabu ya kurudi mtaani. Sasa tena najua tena nilikuwa najua hapa hivi. Naweza pona hii form thing ya nani Mosese hii. Sasa mimi na sikuwa nataka kuacha.
Kwa ilikuwa
Lazima uka maintain tu.
But nikapiga hesabu, si Timba ni pale hivyo. Na nikitaka kufika Kaputu ni hiyo chocheo.
Hapo down hichi tu.
Kasema mimi nachukua tu boda hivyo. Ifike hivyo, acha niende nicheki vile radi itakuwa nini 1 2. Nifike hivyo. Tumeenda Timba hivyo, tumefika Timba. Wale maform tu usikia wamekutana na mabeshte zao.
Sasa mlitoka.
Kulikuwa na mabeshte zao huko hivyo. Wapi?
Waliwajoin nao mabeshte yao.
Sasa wale mademo wameenda kwa table ya wale mabeshte yao.
Wamewacha.
Sasa wametuacha hapo kwa Tulikuwa na nani?
Na Moses. Ana dere.
Si Moses sasa.
No, Moses.
Yo Moses ule wa Bani Bush.
Dere.
Ule Moses mkata maji.
Achana na Moses. Achana na Moses huko. Moses huyo siku hata tungekubali hata kuana naye. Moses huyo angetusumbua. Angeanza kupiga mbaya DJ. Ile siku walizimanga muziki.
Walizima muziki.
Walizima muziki ya Moses.
Sawa.
Sasa tumefika
Sasa nani alifyumba sana?
Dero Dero. Sasa usikie ule demo alimwambia babes, acha tu catch up na mabeshte zetu kiasi.
We will join you.
We will join you. Alafu sasa Mangoko amefika hivyo kwa table.
Hata
Na kulikuwa na maninja wengine kwa
Dero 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 naye ni sim.
Dero Dero hata
Yaani buda nimekuja na wewe, nimetoka pe nimetoka nimekuleta.
Nimekuleta tu.
Alafu una hapana.
Unajua hata before tufike kwa tulikuwa tumeagree. Kwa tumeagree buda pale hakuna kuwekelea tena.
But hata kwa avoid story ka hizo hata enda vitu ka hizo hata tupige menzo.
Usiwekelee kwingine tena.
Bila tu pupa.
Bila pupa.
Hera mpige
Pale bado unajua unakaa tu uko insecure. Utakaa hivi mtu apite na ufungue ndio big nini msupa. Hey.
Utasema utainua kikweni si wako. Si umetoka. Sasa unakubali tu na naendelea.
Pale kwa club pia tena kunakuwa na mambo mengi.
But anyway, hii week imekuwa tu design fulani. Tuliona pia Jambi. And so sad, so sad sana pale.
Fire Mama Jambi. May her soul rest in peace.
Unajua mimi nakumbuka vile nilijua nani.
Jambi.
Kitambo kwanza mimi sikuwa hata fan wa reggae ati kusikia doba nini nini.
Lakini sauti yake ilikuvuta.
Hiyo mix kwa sababu unajua hiyo mix anasemanga survive sijui surgeries and what.
21 surgeries.
She was a fighter yenyewe. Hey, juu. Hizo ni kibao buda. Unajua ile una hey. Hizo ni hatari ya man, so sad. Imekuwa tu sana wadau. Man short imekuwa fiti. Yeah, this is our episode 1. Picture This podcast wadau. And we tunashukuru for the support you've shown kwa the intro kwanza pale. Big up, big up manze intro. Yeah, hizo views pia tumeshukuru azim.
Ilikuwa lit mbaya.
Mama mnaonaje wadau?
Hivyo tu
Yenyewe you people came up. We really thank you.
Hata mimi nilikuwa surprised, yeah. So anyway guys, msahau kutufollow pale Facebook, yeah. Tuli have our Albah Photos Kericho page ilikuwa disabled, so currently tumeanzisha mpya. Unaweza ingia pale search Albah Photos Kericho, yeah, iko na picha ya mtoi hivi. Make sure hapo umefollow, invite pia your friend pale. So your Facebook account iko na friends, so unaweza invite friends wako pia watu join pale. Pia tuko Instagram Albah Photos pale. Tuko pia TikTok. TikTok ndio naona is the new trend pale. Make sure tuna droppingi post every and each day. Yeah, make sure ume check us out pale.
Okay, alafu coming this ni Friday ama Sunday?
Ni Sunday baba.
Okay, alafu coming this Sunday wadau, tuko na vitu moto moto for you. Yeah, okay. Kama uko na mzae, unaweza fika tu hapa Albah Photos, tuko na much things to give them. Tuko na mugs there. Kuna hadi t-shirts you can print it for you. Yeah, happy Father's Day.
Surprise mzae pale.
Yeah, surprise mzae, make it look good. Acha mzae abambike. Appreciate pia at least kuna mtu at least.
Hii Father's Day at least ikuwe different.
Yeah.
Tuanza kumpeleka maybe katai pale. Kakap hata ka frame pia pale as in.
Yeah, okay, fanya tu something extra good, eh?
Unajua hata mzae ajui kuna kwa na Father's Day.
Kweli.
Unajua kuna wenye wazazi, kuna wengine wenye wazazi pia wajui
Walai, walai,
Hawatambui hizi vitu, they've never
hata.
Ina create awareness na pia hata inaonyesha mzae unamjali.
hawajaifanyiwa.
Kia.
Mzae anaweza kuuza hata kuambia kuna kashamba.
Akwambia kijana wangu.
Akupiga shake hapo.
Hey, man, yeah.
Na by the way, wase pia kuna maluku zinakaa za Picture This Podcast.
Yeah. Yeah, matisho.
Wadai, stay tuned. Itakuwa.
Stay tuned tu pale, luku moto moto zita drop hapo and yeah.
Na vitu moto, topa, tisho.
Yeah. And guys, pia mnaweza nini pia pale hapo YouTube tuna appreciate feedback and the comments, like as in you can help us maybe hata with what you want us to cover and what nini, as in tunataka hii podcast ikuwe free as possible. Yeah, and it's us having,
Si ndio? Yeah, shusha comment.
Shusha comment pale.
yeah, it's us having fun and you kutujua pia, as in jua maybe mmetuzoea kama photographers, tuko na life ingine huku nje.
Shusha comment.
The other side of us.
Yeah, and we are fun pia, tunaweza kuwa friends, so make sure ume stay tuned pia, tutakuwa tuna drop episodes pale za kuwabamba pia, unacheki. Yeah. So mtafurahia.
Na mtafurahia.
Sema it's your favorite photographer here. Lil Sam, Lil Misa.
Sasa mi ndo Diki, photographer, photo director, Albah Photo Studios.
Mi ndio Joe, good boy, Jesse. Hey, majina ni kadhaa. Ingine mda Malel.
Mzima Malel.
Malel. Sema
Malel.
As in majina ni kadhaa, yeah.
Brownie.
So guys, don't forget mnaweza tupata pale Kericho, tuko Kericho, Kericho Albah Photos. We got some branches pia, Kapsabet, Litein, Bomet. So in Kericho unaweza tupata Naivas Building, tuko hapo second floor tu hapo ukiingia. First, hiyo first ground floor imechukuliwa na nini? Naivas. So ukifika tu second floor tuko hapo tu kwa stairs utatuona. Tuko na studio kaa tatu. So if you are looking for a nini, a group of professional photographers, make sure to, yeah, pitia one kazi yetu pale IG, pale Facebook, yeah.
Find us there. Vitu ni moto, utatoka umefurahia.
If pia unaweza taka kupartner with us pia, nacheki, yeah.